Niseme tu kwamba tukio hili la wiki ya sheria litakuwa na mambo mbalimbali, ambalo tukio moja ndio hili ambalo tumelifanya leo la kuwajulisha wananchi, waandishi wa habari kwamba mahakama sasa hivi imeanza wiki ya sheria, na kupitia kwenu, kwa sababu sisi tunawategemea sana waandishi wa habari kuwapasha wananchi habari, na kwa kweli wamekuwa wakitusaidia sana sana sana. Habari zetu za mahakama, mbali ya kitengo chetu cha habari ambacho tunacho, lakini tumekuwa tukizisoma habari za mahakama katika magazeti mbalimbali ya Zanzibar Leo na magazeti mengine, lakini tumekuwa tukizisikia habari za mahakama katika taarifa za habari, tumekuwa tukizisikia taarifa za mahakama katika vipindi vya mawio, hal kadhalika. Kwa hiyo waandishi wa habari ni mdomo wetu mkubwa sana. Bila ya nyinyi mahakama haiwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo nikupongezeni kwa hilo, na leo hii nawataka muwataarifu wananchi kwamba mahakama imeanza wiki ya sheria na tukio la mwanzo ni hili ambalo tumelifanya leo. Lakini jengine, tutakuwa tuna matukio kadhaa ikiwemo matukio ya usafi katika nyumba za wazee. Tutatoa elimu kwa jamii katika maeneo mbalimbali ambayo kamati imeyachagua kwenda kutoa elimu ambazo zinahusu mambo ya migogoro ya ndoa, migogoro ya ardhi, migogoro ya makesi za udhalilishaji wa kijinsia, madawa ya kulevya na hali kadhalika. Lakini vile vile tutatumia redio na TV, televisheni kutoa elimu hiyo ambayo nimeitaja. Lakini tutakuwa tuna maonyesho pale katika viwanja vya kufurahishia watoto Kariakoo, na maonyesho haya yatazikutanisha taasisi mbalimbali ambazo tunafanya nao kazi pamoja. Kutakuwa pale kuna mahakama, sisi wenyewe mahakama, tutakuwa na ofisi nini, mabanda yetu pale, na tutapokea malalamiko pale na tutawaelimisha wananchi mambo kadhaa. Lakini tutakuwa tuna mahakama ya ardhi pale, tutakuwa tuna kamisheni ya wakfu na mali ya amana kwenda kuwajulisha wananchi mambo mbalimbali ambayo yanawakabili. Tumeialika ofisi ya mufti pale, tumealika taasisi mbalimbali ambazo tunafanya nayo kazi pamoja, au wananchi wanakwenda kuomba migogoro yao itatuliwe ili wawe pamoja katika tukio hili. Lakini tutakuwa tuna matembezi. Matembezi haya yatafanyika tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2025. Nitumie nafasi hii kuishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuiunga mkono mhimili huu wa mahakama na kuhakikisha kwamba mahakama inafanya kazi zake bila kuingiliwa na taasisi nyingine yoyote, na vile vile kuhakikisha kwamba mahakama inapata fedha za uendeshaji wa shughuli zake kwa kiasi kikubwa au kizuri, kiasi ambacho kinaridhisha. Of course pesa hazitoshi, fedha hazitoshi katika uendeshaji, lakini ukilinganisha na miaka mingine, basi tumekuwa tukipata ile OC kwa katika hali ambayo inaridhisha na tunaweza kufanya shughuli zetu katika hali nzuri. Baada ya kusema hayo machache, nikutakieni mwaka mpya wa sheria 2025, na tunakuombeni kwamba muwe mawakala wetu wa kuitangaza siku hii ya sheria. Habari zaidi mtazipata katika makongamano, katika maonyesho na katika machapisho yetu mbalimbali ambayo tunayategemea kuyatoa siku ya kilele cha sheria. Pale tutakuwa tuna machapisho ya jinsi gani tumefanya kazi kwa mwaka huu, Lakini tutakuwa tuna machapisho ya sheria kadhaa ambazo tumezi kanuni mbalimbali ambazo tumezitayarisha ili kutusaidia kufanya kazi, ikiwemo kanuni ya ushahidi wa kielektroniki.